Hoye! Maafisa ustawi hoye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mama Samia hoye! Nani kama mama? Nani kama mama? Wako baadhi ya kina baba hapa hawaitikii vyema. Nani kama mama? Huo ndo ukweli, ndo ukweli. Mama hapa duniani, nadhani mtakubaliana nami kwamba ndiyo mtu pekee anaye uwezo wa kutafsiri kilio ama chozi la mtoto wake kwa vitendo kabisa. Ni mama peke yake. Nikupeni mfano. Mara moja wakati nalelewa na bibi, anti na wajomba, mtoto alianza kulia wa miezi miwili tu. Alipolia, bibi akasema, huyu anahisi njaa, lete uji. Kachukua kijiko cha uji kapewa mtoto, akanyamaza kulia. Akalia tena, akasema kwa sauti hii sasa huyu mtoto anahisi usingizi, hebu weka mazingira mazuri. Yakaandaliwa mazingira mazuri, kaenda kulazwa na akalala kweli. Kashtuka, akalia, akasema bibi, kwa sauti hii sasa kitumbo kinamuuma huyu au mafua yamembana, hebu mlete tumpe Panadol. Na kweli akanyamaza. Siku nyingine analia, akwambia bila shaka nepi zimembana hizi, ya mikojo imeshakuwa mingi na nini. Uwezo huu anao mama tu. Siku moja aliachiwa baba peke yake. Alipolia mtoto mara ya kwanza, kijiko cha uji. Mara ya pili, kijiko cha uji. Mara ya tatu, kijiko cha uji. Kama asingetokea mama, manusura mtoto wetu tungemkosa kabisa. Kwa nini? Mama ndiye mtu mwenye uwezo mkubwa sana wa kutafsiri chozi au sauti ya mtoto wake kwa vitendo. Ndio maana leo mnaona Tanzania hakuna idara ambayo imeachwa nyuma. Ndio maana leo maafisa ustawi wa jamii tuko hapa. Ndio maana leo huko nyuma hawakufikia hata 350 watendaji. Wamesema hapo wataalamu kwamba walikuwa wako ngazi ya mkoa na wilaya, huko kata hawakuweko. Naibu Katibu Mkuu Afya akasema hapa kwamba miaka hii mitatu zaidi ya vijana 3,000 wameajiriwa katika sekta hii. Ndio maana leo hakuna wilaya ambayo hakuna maendeleo ya maji, elimu, afya. Kila miradi inajengwa kila wilaya, kila halmashauri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Ya tafsiri pana ya Mheshimiwa Rais, mama yetu. Yeye ndo anajua kilio na ndiye ana uwezo wa kutafsiri kwa vitendo. Nani kama mama? Kwa hiyo nikisema hivyo akina baba mwenzangu, wewe sema tu hakuna. Nani kama mama? Nani kama mama? Maafisa ustawi wa jamii hoye! Mheshimiwa Gwajima hoye! Mheshimiwa Mwanaidi hoye! Na nyinyi wenyewe hoye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwanaidi, Naibu Waziri, Mheshimiwa Mwanaidi, Naibu Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa mama yangu Bi Fatuma Taufik, Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Huduma za Ustawi na Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Moshi Mjini, huyu ni Kamishna General mstaafu wa dawa za kulevya, ndugu yangu Kag ambaye yupo kwa niaba ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Daktari Grace Magembe, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wakili msomi ndugu yangu Amon Mpanju, Naibu Katibu Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Mara nyingi huwa namtania, namwambia wewe ni naibu katibu mkuu karibu wa wizara zote. Huwezi kuzungumza maendeleo ya jamii, huwezi kuzungumza maendeleo yote bila kuzungumza maendeleo na ustawi wa jamii. Naibu Katibu Mkuu Afya, dadangu Ziada Sela, ndugu Limo, kamishna wa madawa ya kulevya, ndugu Fund Makama, kamishna msaidizi budget, Wizara ya Fedha, waheshimiwa makatibu tawala na waganga wakuu wa wilaya mliopo, Mheshimiwa Patrick, huyu hatuko naye, Mheshimiwa Tarimo naye hatuko naye, Dr. Mhando, kamishna wa ustawi wa jamii, makamishna na wakurugenzi wa wizara na taasisi za serikali wote mliopo, ndugu Rabikira, kamishna mstaafu wa ustawi wa jamii, ndugu Anderson Limo, katibu wa Baraza la Wazee Taifa, wadau wa maendeleo mliopo, mwenyekiti wa TASO na TAPA, washiriki kutoka taasisi za elimu ya juu na taasisi za umma, washiriki kutoka hospitali za kanda, mikoa na wilaya, watumishi wa wizara mbalimbali, sekretariat za mikoa, vituo vya kutolea huduma za afya na halmashauri mliopo, wawakilishi wa wamiliki wa vyuo vya malezi, vituo vya salamu, vituo salama, vyuo vinavyotoa taaluma ya ustawi wa jamii, viongozi wa dini na mila mliopo, viongozi wa serikali za mitaa, wawakilishi wa SMAUJATA, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Nitakuwa tofauti kidogo. Sema kazi iendelee, inawezekana kabisa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, inawezekana kabisa. Tanzania bila ukatili inawezekana. Asanteni sana. Nami nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametuwezesha kukutana hapa katika mkutano huu adhimu na adimu tukiwa wote katika hali ya uzima na afya. Hii sio ujanja wetu wala uwezo wetu, bali ni Mungu ndiye ambaye ametuwezesha. Asiseme mmoja wetu eti ametoka alikotoka mpaka amefika hapa kwa uhodari wake ama kwa gari yake mzuri au ndege aliyokuja nayo. Ni uwezo wa Mungu ndio umekuleta hapa. Kwa hiyo nami niungane nanyi mliotangulia na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, dada yangu Gwajima, Naibu Waziri Mheshimiwa Mwanaidi, lakini washukuru management, niwashukuru maafisa ustawi wa jamii kwa kumwalika Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwa kumwamini kabisa aje kuwa mgeni rasmi. Na hapa leo mkiniruhusu, nitakuwa nasoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kwani yeye ndo amenituma kuja kujumuika nanyi leo. Wako ambao labda wamewahi kutoka wakasema hatujamuona waziri wa fedha. Alokuja ni ndugu yake, na wanazungumza sauti moja ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo yale yote ambayo yameombwa ama yamependekezwa na maafisa ustawi kupitia mwenyekiti wao, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri na dada yangu Patrick na wengine, Hayo yamepokelewa tena kwa ushujaa mkubwa sana. Naomba niwapongeze sana na kuwashukuru sana maafisa ustawi wa jamii kwa kazi yenu kubwa mnayofanya. Wapo walio wengi wanahisi kama ni kazi ndogo, lakini kazi mnayofanya, mmoja wetu alotangulia hapa kakaangu Panji anasema kwamba hii ni kazi ya kitume. Kazi yenu imetukuka, ni kazi mzuri sana na ni kazi kubwa sana. Wako wengine wanaodhani kwamba kufanya kazi ustawi wa jamii bado hujafika mahali pazuri, na wangependa waende taasisi nyingine zinazotajwa tajwa huko kwenye maokoto na mambo mengine. Huko ni fitna. Kazi yenu ni mzuri na Mungu awatie nguvu sana. Kazi yenu ni mzuri. Hivi leo wataalamu wanasema tunapokwenda kuangalia viashiria vya nchi kwamba ina maendeleo, mojawapo tunaangalia viashiria vya kiuchumi, vingine kisiasa, alafu kijamii. Sasa wenye mtazamo kama nyinyi maafisa wa ustawi wa jamii, yote haya yako hapa, maendeleo ya ustawi wa jamii. Hakuna uchumi kama jamii haiko tamalak, yani kama jamii haikustawi. Hakuna siasa kama jamii haikustawi. Unaendaje kufanya kazi ya kiuchumi kama una wasiwasi familia yangu itafikaje jioni, itashindaje ama itamkaje asubuhi? Kwa hiyo nyinyi kazi yenu ni kubwa sana, naomba mjipigie makofi. Na inawezekana, inawezekana kabisa. Wakati mwingine mkawa mnapata lawama, mnakosolewa. Hii yote ni kwa sababu mnafanya kazi nzuri. Na ndio wahenga wanasema, Mheshimiwa Naibu Waziri, wahenga wanasema mwenda hidimani ndiye mkosa. Yule anayefanya kazi ndiye anakosolewa. Pengine nimewaacha, ngoja niwape mfano kidogo. Wako wengi ambao wanapenda soka hapa la mpira. Unaweza wewe uko kwenye jukwaa au uko kwenye skrini unaangalia, unasema hapana, pale Faisal alikuwa apige shuti ya moja kwa moja na asitoe pasi. Unamlaumu na kumkosoa. Kwa sababu gani? Anafanya kazi mzuri. Sasa wewe kila ukifanya kazi ndio utakuwa unakosolewa. Lakini hata mashehe zetu hawa na wachungaji wetu, anaweza kukwambia kama hujaja kanisani wiki tatu na ukija huchangii, umekosa baraka za Mwenyezi Mungu. Lakini mimi nipo na nakuja, ila sasa wewe kwa sababu upo na unafanya vizuri ndio unakosolewa na unalaumiwa. Shehe anaweza kukwambia kama Ijumaa tatu hujashiriki hapa msikitini na utoe sadaka, basi wewe umetolewa katika mlango wa kheri. Sasa unaniambia mimi nipo, tukawatafute hao huko ambao hawapo ndio waje. Sasa kukosolewa kwenu ni kwa sababu mnafanya kazi mzuri na kazi iliyotukuka. Hongereni sana. Kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua na kuthamini mchango mkubwa unaotolewa na maafisa ustawi wa jamii katika kuwahudumia wananchi. Upatikanaji wa huduma bora za ustawi wa jamii ni kipaumbele cha serikali ya awamu ya 6, na nyinyi wote ni mashahidi namna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anavyoweka kipaumbele juu ya maafisa wa ustawi wa jamii, na ndiyo maana kila mwaka zinapotangazwa nafasi za ajira, maafisa wa ustawi wa jamii nafasi zao zinakuwepo ili kuongeza kuwa na idadi kubwa, kuziba lile pengo liliopo kuwahudumia wananchi wetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu zangu washiriki, nimefahamishwa kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na Makundi Maalum, kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara za kisekta pamoja na wadau wa maendeleo wamekuwa wakitumia jukwaa hili kuwaleta pamoja maafisa ustawi wa jamii, kujengeana uwezo, kubadilishana uzoefu wa utoaji huduma pamoja na kujadiliana namna ya kuimarisha huduma za ustawi wa jamii hapa nchini kwetu. Hakika kupitia mkutano huu naamini itakuwa chachu ya mabadiliko kwa maafisa ustawi wa jamii katika kutekeleza majukumu yenu kwa weledi na umahiri katika kutoa huduma bora kwa wananchi wanaohitaji huduma za ustawi wa jamii. Waheshimiwa viongozi mliopo na washiriki, nimejulishwa kuwa kauli mbiu ya mkutano huu ni Tanzania bila ukatili inawezekana, imarisha mahusiano chanya ya familia, ambapo mada mbalimbali zitajadiliwa zinazolenga kushughulikia changamoto za ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto pamoja na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Napenda kuwapongeza kwa kuandaa mada hizi ambazo zimekuja wakati taifa na ulimwengu unakabiliana na changamoto ya mmong'onyoko wa maadili na mabadiliko ya mitindo wa maisha yanayosababishwa na familia nyingi kushindwa kutoa malezi bora, mafunzo na ulinzi stahiki kwa watoto na vijana wanaotarajiwa kuwa nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa la sasa na baadaye. Sambamba na majadiliano hayo yatakayofanyika hapa, ipo haja ya kufanya tathmini ya mfumo mzima wa malezi na makuzi ya watoto na vijana ambao ndiyo msingi mkuu wa kukuza maadili katika jamii yetu. Kama mnavyofahamu, mmong'onyoko wa maadili unasababisha madhara makubwa na mingi katika jamii yetu. Ni matarajio yangu kwamba mjadala huu utawapa fursa ya kujadili kwa kina changamoto hizi na kuja na mapendekezo na mikakati na mkakati utakaosaidia kuliimarisha au kuimarisha mfumo wa malezi na makuzi kwa watoto na vijana wetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ulinzi na usalama wa watoto ni jukumu letu sote. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 94 na 95 imeweka bayana majukumu ya jamii, mamlaka ya serikali za mitaa na maafisa ustawi wa jamii. Pia imetoa maelekezo kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto katika maeneo yao, kutoa taarifa na utaratibu wa kushughulikia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto. Vile vile, sheria hii katika kifungu cha 13 inapiga marufuku ukatili, vitendo vya kinyama ambavyo vinadhalilisha mtoto, ikijumuisha mila na desturi zenye kuleta madhara, adhabu zenye kushusha utu wa mtoto na hata kudhuru mwili na afya ya akili yake. Niwaombe sana katika hili, na hakika kabisa kwamba mnalifanyia kazi, na nitoe wito kwa wananchi wote wa Tanzania. Hapo nyuma mlikuwa na usemi unasema mtoto wa mwenzio na wewe ni wako, lakini leo mnatumia usemi usemao mwanao na mwana wa mwenzio ndipo mji ukavuma. Mwanao na mwana wa mwenzio ndipo mji ukavuma. Nini maana yake? Mtoto wako wewe akiwa salama na mtoto wa mwenzio akiwa salama, ndiyo mji ama nchi inaimarika. Naomba iandike hiyo, afisa ustawi wa jamii. Mwanao na mwana wa mwenzio ndipo mji ukavuma. Kama wa kwako wewe yuko salama, lakini wa jirani yako au ndugu yako hayuko salama, huo mji hauwezi kuimarika. Hiyo wilaya hawezi kuwa imara.
Lazima uangalie wa kwako na we mwenzako. Sasa jukumu hili ni la kwetu wote. Yuko mtu mmoja kapelekewa taarifa kwamba mtoto wa fulani anafata maadili mabaya, yaani anavuta bangi na anashawishi wenziwe. Atajuana baba yake na mama yake. Yaani hakuchukua hatua yoyote. Alisahau kwamba tumbili ya kishamiti huja mwilini. Yule mnyama tumbili mnamjua eh? Akishamaliza huko, akishamaliza ile miti kukimbia hapa hapa, akaona bado unamshinda, atakufata wewe sasa. Kwa hiyo mtu yeyote mbaya akimaliza ubaya wake kwenye jamii yako, anakuja kwako wewe. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi tunasema tumbili akishamiti huja mwilini. Kwa hiyo mwanao mlinde na mtoto wa mwenzako mlinde. Naomba niseme haya kwa masikitiko makubwa. Hivi karibuni kupitia vyombo vya habari imeripotiwa vitendo vibaya na vya kusikitisha kabisa na kuumiza roho kuhusu baba mzazi kumlawiti mtoto wa miezi 6 iliyotokea mkoani Dodoma na mtoto huyo kufikia hadi kufa. Ni masikitiko makubwa sana. Nadhani mtu mwenye utu, mwenye ubinadamu, mtoto wako mwenyewe uliyomzaa mwenyewe unafika hatua hiyo, inasikitisha sana. Kwa mtu mwenye akili lazima tafakuri yake itakuwa kubwa na machozi yatadondoka. Niwaombe sana maafisa wa ustawi wa jamii, tuendelee kusimamia kazi yetu hii bila kuwa na muhali wa mtu yeyote. Tusiwe na mhali. Litakalotokea lolote tuwe tayari kukabiliana nalo bila kujali huyu ni nani, ni mtoto wa nani, mradi unamlinda Mtanzania ama mtoto wa Kitanzania. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani na watoto wahanga wa ukatili ni miongoni mwa watoto walioainishwa kuhitaji malezi na ulinzi kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 16 ya mtoto sura namba 13, ambao wanatakiwa kutambuliwa, kupewa makazi salama na kuwezeshwa kuunganishwa na familia zao au kuwezeshwa kutegemea kwenye jamii au kupatiwa malezi mbadala. Ulinzi wa mtoto ni jukumu letu sote. Pamoja na jukumu hili kuwa letu sote, bado ukatili dhidi ya watoto, ukatili wa kijinsia na tatizo la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani linaendelea kuwepo nchini. Tatizo hili linahitaji mifumo ya pamoja ya kuzuia na kushughulikia katika ngazi na sekta mbalimbali. Nitoe rai kwa wadau wote kuungana pamoja kuanzia ngazi ya kijiji, mtaa hadi taifa, kuwajibika kwenye maeneo yetu yote kuhakikisha tunawezesha familia kupata ufumbuzi wa mapema wa changamoto zinazowakabili ili watoto walelewe vizuri kwenye familia zao, kuwezesha familia kuongeza vipato ili kukidhi mahitaji ya msingi ya watoto. Ufuatiliaji wa watoto watoro mashuleni, kuimarisha ukaguzi wa vyombo vya usafiri, elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa malezi ya familia na kuimarisha mahusiano, kuimarisha madawati ya ulinzi wa mtoto ili kuwajengea uwezo watoto kuhusu viashiria vya ukatili ili kuepuka ukatili pamoja na kuwahimiza kutoa taarifa. Pia kuendelea kusimamia na kuratibu utambuzi na utoaji wa huduma kwa kundi hili, wakiwemo watoto waliotelekezwa, watoto wenye ulemavu, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, wanaotoka katika kaya maskini, Wanaolelewa na wazee wasio na uwezo, watoto wanaojilea wenyewe, watoto yatima na wale wanaokinzana na sheria, pamoja na watoto waliozaliwa nje ya ndoa na watoto walio katika familia zenye migogoro, na kuwaunganisha na huduma mbalimbali ili kupunguza au kuondoa kabisa changamoto hii. Hili ni jukumu letu serikali, ni jukumu letu maafisa wa ustawi wa jamii kusimamia malezi ya watoto wetu. Na nataka niwaambie, ingawa naona makofi yamefifia kidogo au inaingia kichwani. Nataka niwaambie mnachokifanya ni ibada na Mungu atawalipeni. Ushahidi wa hilo nadhani naye shekhe pale na ndugu yangu mchungaji ametoka kidogo. Ukienda kurejea kwenye Biblia Methali 22 mpaka 6, 22:6, tunaambiwa mlee watoto katika njia ipasayo, naye hataacha hata atakapokuwa mzee. Hii ni Methali 22:6. Mlee mtoto ipasavyo, naye hataacha hata atakapokuwa mzee. Yaani ukimlea mtoto katika mazingira mazuri, maadili mema, akiwa mdogo, basi hata akifikia uzeeni atakuwa ameshika. Lakini hadithi ya Mtume anasema, shekhe upo tutuambia, leeni watoto wenu katika njia sahihi, ili watoto wenu hao waje walee vizazi vijavyo katika maadili mema. Lakini Quran 64:14 inasema, hakika kunaweza kuwa na maadui katika wake zenu na watoto wenu, jihadharisheni nao. Sijui mnapata? Katika watoto wenu na wake zenu na mali zenu kunaweza kuweko na maadui, jihadharini. Huu ni wito kwa Watanzania wote kupitia vitabu vitakatifu. Ndio maana nikawaambia mnachokifanya ni ibada. Huu ni ushahidi kwenye vitabu vyetu tunavyovitambua. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ninafahamu kwamba uhitaji wa huduma za ustawi wa jamii nchini umeendelea kuongezeka kutokana na mabadiliko katika nyanja mbalimbali za maisha ya mwanadamu kama vile uchumi, siasa, kijamii, mabadiliko ya tabia nchi na utamaduni, na kuwa katika hali ya mfano mmoja duniani kote. Mabadiliko haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa ikiwa ni pamoja na kukua na kuenea kwa sayansi na teknolojia ambayo imesambaa kwa kiasi kikubwa sana na kugusa karibu kila sekta ya maisha ya mwanadamu. Hatuwezi kuwa mbali na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, lakini tuwafunze watoto wetu katika maadili mema kupitia hayo mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tusiwaachie wale wabaya, wale waovu ambao wanaitumia mitandao hiyo au wanatumia mabadiliko ya sayansi na teknolojia hiyo kupotosha na kupelekea mmong'onyoko wa maadili kwa vijana wetu. Mabadiliko haya yameashiria au mabadiliko haya yameathiri mfumo wa asili ikiwemo malezi, ambapo watoto na vijana wanajifunza tabia na mienendo mibaya isiyoendana na maadili ya Mtanzania kwa kuwa wanatumia muda mwingi kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasababisha madhara mengi ikiwemo kushuka kimasomo, matumizi ya madawa ya kulevya, kuchochea vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto mitandaoni. Katika mazingira ya jinsia hiyo au katika mazingira ya jinsi hiyo, ni dhahiri kuwa Wapo watoto wengi nchini ambao wanaishi katika mazingira hatarishi, wakipata malezi duni au wakiachwa bila malezi kabisa. Nataka niseme kabisa, hata wale wanaotumia mitandao ya kijamii kudhalilisha na kutukana mama zetu, kutukana viongozi wetu, hawakupata malezi. Hawakupata. Mtu yeyote eti we kama una malezi, kwa nini unakimbia nchini? Unaenda kuandika huko mitandaoni matusi na jeuri na kashfa? Si ukae hapa uandike kama unaona hayo yanafaa. Kama unahisi hayo yanafaa, basi kaa andika. Kwa ufupi kabisa, yasingekuwa hayo ni kwa sababu hawana malezi. Na tunasema hili bila kumung'unya maneno. Yeyote anayethubutu, wanatuambia wanadini hapa, matusi kwa binadamu ni ufasiki, si ndio? Na kupigana ni kukoseana, ni kukosea kabisa. Sasa kama wewe kinywa chako kinatoa matusi ya kumdhalilisha mke, ya kumdhalilisha mama, ya kumdhalilisha mtoto, maana yake umekosa nini? Malezi. Niwaombe sana maafisa ustawi wa jamii, kazi yenu hii ni kubwa sana, ila nimefurahi sana kwamba mnashirikiana na taasisi tofauti, sekta binafsi, lakini mnashirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na niwashukuru na kuwapongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ambayo mnafanya. Tunawashukuru sana. Endeleeni, endeleeni, endeleeni kufanya kazi hiyo iliyotukuka kwa maslahi ya taifa lenu, kwa maslahi ya Tanzania, kwa maslahi ya nchi yenu. Hongereni sana. Katika ila kutumia mitandao, vijana wetu wadogo ambao ni mara nyingi wanakosa kusoma vizuri, wanakosa kujifunza vyema, na hatimaye wakati mwingine hata matokeo yao ya kimasomo kushuka, tuliase sana. Wote tuondoke na nguvu moja, tuase na tuanze malezi ya pamoja kwa watoto wetu. Watoto wetu wanahitaji malezi makubwa sana, na ukimkosea pale akiwa mdogo huwezi kumpata tena. Ndio maana wahenga wanasema udongo upate ulimaji, udongo upate ulimaji. Hivi unaweza kufinyanga chungu kama udongo hauna majimaji? Maana yake mtangia mtoto mdogo, anza pale kumlea vyema, na tulee kwa kushirikiana. Hapo zamani mimi nakumbuka kama amepita tu mzee amebeba kikapu cha mhogo, hujaenda kumpokea we mtoto, yeye alikuwa na haki ya kukukamata na kuchapa bakora, na ukienda ukisema nyumbani mzee fulani amenipiga, unaongezwa bakora. Lakini leo tumekaa hapa kutegana tu. Ukimgusa mtoto wa mtu akiambiwa tu baba yake anasema maokoto tayari hayo, unaenda kumfungulia mashtaka, unapiga fine, au mtu yule anaenda kuhukumiwa. Tumekosa yale malezi ya pamoja. Turudini kule, tuna malezi ya pamoja kwa watoto wetu hawa wadogo sasa, kwa sababu tunasema kambare mkunje angali mbichi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, pamoja na umuhimu wa huduma za ustawi wa jamii katika kuchangia ustawi wa taifa zima, bado hazijapewa hadhi na uwekezaji unaostahiki, na hivyo kukabiliwa na changamoto za ukosefu wa mahitaji ya kutekeleza majukumu kwa ufanisi, ambapo matokeo yake sote tunayaona kwenye jamii. Matokeo hayo ni kuongezeka kwa matatizo ya afya ya akili, sonona, msongo wa mawazo, ulevi kupindukia, kama alivyotuambia mkuu wa wilaya hapa kwamba wakina mama sasa ndio wanafanya kazi kuliko wakina baba kwa sababu hiyo, ila tunawaombea Mungu awaondolee hilo. Na nitoe wito, kama unakunywa basi kunywa wakati stahiki, lakini dini inatuambia, Bible inatuambia Kunywa lakini usilewe. Haijakuamuru ende ukalewe mpaka kuanguka vile tena hivi, hivi taabani, hapana. Kama unakunywa kidogo hivyo baadaye baada ya, lakini ni vyema kabisa ukiacha. Ni vyema kabisa ukiacha. Wengi wamekimbiwa na wakina mama zangu hapa kwa sababu ya jambo hilo. Imani za njia fupi za kupata pesa bila kufanya kazi kama kubeti au kwenda kwa waganga, mmong'onyoko wa maadili hasa vitendo vya ushoga na usagaji, uhalifu, mauaji, vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na ukatili wa kijinsia, utelekezaji wa watoto, wazee na watu wenye ulemavu, talaka holela, migogoro ya ndoa na familia, watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, uwepo wa ombaomba na wazururaji mjini, mauaji ya wazee, kujiua mwenyewe, matumizi ya dawa za kulevya, kuongezeka kwa gharama za uendeshaji kwenye sekta ya afya, ulinzi na haki jinai. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, hakika huduma hizi zikitolewa kwa viwango vinavyohitajika zitaimarisha afya ya mwili, akili na kisaikolojia kwa familia zetu, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo wananchi wote wataweza kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo na hivyo kuongeza pato la taifa na kupunguza gharama na bajeti ya serikali kwenye kugharamia matibabu yanayotokana na magonjwa yanayozuilika, hasa magonjwa yasiyoambukiza. Matibabu kwa gharama au matibabu kwa wahanga wa ukatili, maambukizi ya VVU na ukimwi, lishe na utapia mlo kwa watoto, gharama za ufuatiliaji na upelelezi wa mashauri ya uhalifu na ukatili. Waheshimiwa viongozi na washiriki, nimefahamishwa kuwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na wizara za kisekta pamoja na wadau iko katika mchakato wa maandalizi ya sheria ya watoa huduma za ustawi wa jamii, ambapo sheria hii ikikamilika itatoa mwanya kwa watoa huduma binafsi za ustawi wa jamii kutambuliwa ili kutoa huduma za ustawi wa jamii, ambapo kutambuliwa kwao kutasaidia kupunguza uhaba wa maafisa wa ustawi. Pia uwepo wa sheria hii utasaidia kudhibiti maadili ya kitaaluma na kuboresha huduma za ustawi wa jamii zinazotolewa hapa nchini. Kwa sasa rasimu ya andiko la kutungwa kwa sheria hii ipo tayari, na kupitia mkutano huu mtapata fursa au nafasi nzuri ya kulitolea maoni ili kuweza kuwasilishwa cabinet na secretariat serikalini. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, ni muhimu taifa kupata ufumbuzi wa pamoja wa kutafuta changamoto zinazoikabili sekta ya ustawi wa jamii ili kufikia dira ya taifa imara lenye uchumi wa juu. Hivyo nitoe rai kwa sekta zote kutambua kuwa huduma za ustawi wa jamii ni mtambuka na zinatakiwa kuanzishwa mahali popote, wakati wowote, kwenye mkusanyiko wa watu, kuanzia kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, shule, vyuo vya kati na vyuo vikuu, ofisi za serikali na binafsi, vituo vya usafirishaji majini, angani na nchi kavu, viwandani, maeneo ya uzalishaji mali na kadhalika. Baada ya kusema hayo, naomba kusisitiza yafuatayo kwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Ofisi ya Rais TAMISEMI, wizara za kisekta, taasisi za umma na wadau wote kuungana kuimarisha huduma za ustawi wa jamii kwa kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, maafisa ustawi wa jamii Kutekeleza majukumu yenu kwa uadilifu kwa kuzingatia kanuni na maadili ya utumishi wa umma. Katika kufanya hilo, maafisa ustawi wa jamii ni pamoja na kujipenda wewe mwenyewe na kupendana sisi kwa sisi. Suala la kupendana kwenye kufanya kazi, kushirikiana kufanya kazi as teamwork ni muhimu sana, hasa hasa ndugu zangu maafisa ustawi wa jamii, mnatakiwa mpendane sana. Na mwache yafuatayo ambayo yanaweza kuleta madhara. Wanatuambia wasemao, wivu, choyo na husda yanaweza kufanya uchukie mtu ilhali ulipaswa kujifunza kupitia mtu huyo. Inawezekana ikawa tafsiri ziko tofauti ya wivu, choyo na husda. Naomba haya matatu tu niyazungumze. Wivu, uko wivu aina mbili. Uko unaokubalika, yani positive, na negative ambayo haikubaliki. Unaokubalika, fulani amejenga nyumba mzuri, anapanda gari mzuri, nami nitapambana nijenge nyumba kama ya kwake. Wivu huo unakubalika. Niwaombe sana maafisa wenzangu tushike wivu huo. Wivu ambao haukubaliki, mtu anakuwa na wivu, kwa nini tu neema hii iko kwa fulani na nisiwe mimi, ambayo inaweza kuleta madhara. Lakini choyo ni nini? Choyo ni kutamani neema aliyonayo mwenzako iondoke kwake hata kama hutofaidika wewe. Yaani fulani ana neema, wewe unatamani iondoke hata kama wewe hutofaidika, kwamba ikitoka hapa inaenda kwa huyu, wewe hata kama hutofaidika, lakini unatamani iondoke. Mfano wake hiyo nini? Ni nyoka. Nyoka kumgonga mtu au mnyama anayetembea msituni, anafaidika nini? Ananyonya damu, anakula nyama, basi tu. Anatamani tu yule mtu asitembee vizuri, basi tu, hata kama yeye hatafaidika. Lakini husda ni nini? Husda, unatamani neema iliyoko kwa mtu iondoke hata kama wewe utapata madhara. Nikupeni mfano. Yuko mtu mmoja alienda mtu mwenye hela zake, akamwambia, bwana mkubwa, nina zawadi nataka nikutunukie, lakini tafuta rafiki yako wa karibu au ndugu yako wa karibu. Wewe nikikupa moja au mara moja, mwenzako yeye nitampa mara mbili. Kaenda kumtafuta rafiki yake. Alipokuja huyu, manake nini? Nikikupa nyumba moja, basi huyu nitampa mbili. Akasema basi nitoe jicho moja ili mwenzake atolewe macho mangapi? Kwa hiyo ni kutamani neema isiende kwa mwenzako hata kama wewe utapata madhara. Hiyo ni husda. Kwa hiyo niwaambie maafisa wenzangu, watumishi wenzangu wa umma na wananchi kwa jumla, wivu, choyo, husda vinaweza kukufanya umchukie mtu ilhali ulipaswa kujifunza kupitia yeye. Hongereni sana maafisa ustawi. Jambo la pili, wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau kuandaa na kutekeleza mkakati wa kuwaondoa watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani ngazi ya taifa, pamoja na mpango wa ufuatiliaji mikakati itakayoandaliwa ngazi ya mikoa na halmashauri. Jambo la tatu, kwa kushirikiana na wadau kuendelea kutoa elimu ya malezi chanya kwa wazazi, walezi na jamii Kwa ujumla, ili kuwa na nguvu kazi yenye tija kwa taifa letu. Jambo la nne, mikoa na halmashauri kuandaa na kutekeleza mpango mtambuka wa kuzuia na kushughulikia ukatili dhidi ya watoto, ukatili wa kijinsia na tatizo la watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani, utakaojumuisha kutengeneza nyaraka ya mkakati wa mkoa ambayo au wa mikoa ambayo taarifa yake itawasilishwa kwenye vikao vya wakuu wa mikoa, wakurugenzi wa halmashauri, mikutano ya wataalamu wa maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, biashara, sheria, kilimo, utalii, wakuu wa vyombo vya ulinzi, makamanda wa mikoa na kadhalika. Wizara ya Fedha hapa haikutajwa kwa sababu sio kwamba imependelewa, tumeshachukua hatua tayari. Kwa mara ya mwanzo katika bajeti inayofuata tutamshirikisha, serikali imeamua kumshirikisha afisa wa ustawi wa jamii na afisa maendeleo ya jamii katika mchakato wa bajeti zetu. Jambo la tano, ninatambua kwamba Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeandaa mwongozo wa bajeti na mipango ya afua za ustawi wa jamii. Mwongozo huu unawapa maafisa ustawi chachu ya kupanga mipango thabiti kwa ajili ya utekelezaji wa afua za ustawi wa jamii. Licha ya kuwepo kwa mwongozo huu, bado kuna changamoto ya kuingia kwenye mwongozo wa bajeti ya serikali unaotolewa kila mwaka, hivyo kupelekea kuwepo kwa ugumu wa utekelezaji wa kuwafikia wahitaji kwa wakati. Kwa kulitambua hili, Wizara ya Fedha italifanyia kazi kwa kuainisha kwenye mwongozo wa bajeti kwa mwaka 2025/26 kwa kuweka afua ya ustawi wa jamii kama zilivyoainishwa afua zingine na kuweka mgao wa 3% ya bajeti ya kutekeleza kama ilivyoainishwa kwenye mwongozo huo. Ada ya muda hunena, muungwana ni kitendo. Sitaki hapa niongee sana, lakini ombi lenu linafanyiwa kazi kwa vitendo. Nataka niwaambie tu, kila mwaka serikali inatenga 6.8% ya budget na lengo ni kufikia 7% kuelekezwa kwenye huduma za jamii kama vile elimu, afya, maji na kadhalika. Jambo la sita, ofisi za mikoa na halmashauri kuhakikisha zinatenga ofisi za ustawi wa jamii zenye vyumba vya kutosha kutoa huduma kwa kuzingatia faragha na siri za wateja wao, pamoja na kujenga ofisi hizo kwa kuzingatia ramani itakavyotolewa na wizara. Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, naomba ili ichukue kwa umahsusi wake, hakikisha kwamba unajenga na unatenga vyumba vizuri kwa ajili ya faragha na siri za wananchi wetu ambao wanakuja na malalamiko yetu. Manake nilikwenda halmashauri fulani, sitaki nitaje, ni chumba kidogo sana, vichache halafu vidogo sana, na usifungue dirisha, ile siri yote inatoka. Na usipofungua hakuna AC ambayo utapata upepo. Kwa hiyo nikuombe sana TAMISEMI ili ifanyiwe kazi. Jambo la saba, halmashauri zote nchini kwa kushirikiana na wadau wake kuanzisha huduma ya nyumba salama kwa ajili ya kuhifadhi wahanga wa ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Jambo hili ni muhimu sana kwa sababu wakati mwingine jamii zetu tunazijua, Kama mtoto yule hukwenda kumweka kwenye nyumba salama, anaweza akapata madhara makubwa zaidi baada ya kusema au kutamka yale ambayo ametendewa, yale maovu. Kwa hiyo tuwe na nyumba salama ambayo tunahakikisha watu wale tunawahifadhi na wapate huduma zote za msingi. Jambo la nane, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu kuendelea kuimarisha utambuzi na usajili wa watu wenye ulemavu ili kuwezesha utoaji wa huduma stahiki. Jambo la tisa, kila halmashauri kuandaa na kutekeleza mpango wa elimu kwa umma na huduma mkoba kwenye jamii na mkoa kutoa taarifa ya kila robo mwaka kwenye mamlaka husika na wakati wa mkutano wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii. Jambo la 10, kila mdau anayetekeleza mradi unaohusu huduma za ustawi wa jamii kupanga mipango na bajeti ya pamoja na halmashauri na kuhakikisha mipango hiyo inazingatia vipaumbele vya serikali. Jambo la 11, Ofisi ya Rais TAMISEMI kutoa maelezo kwa makatibu tawala kuelekeza halmashauri zote nchini kama haijaeleweka hapa, kuandaa sheria ndogo ndogo za kuwawajibisha wazazi au walezi wasiowajibika kwenye uangalizi wa watoto wao, kuwatelekeza au kuwatuma kuombaomba mitaani ili kupunguza utoro mashuleni na watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Na jambo la 11, jambo la 12, kila halmashauri kuhakikisha inaratibu wadau wote wa serikali na sekta binafsi kwenye eneo lake na kuendesha vikao vya mipango, bajeti, tathmini na ufuatiliaji wa huduma za ustawi wa jamii kila robo mwaka. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mwisho kabisa, na niseme mwisho tu, mwisho oye! Maafisa ustawi wa jamii hoi! Mwisho, kabla sijahitimisha hotuba yangu, napenda kuwashukuru tena kwa kazi kubwa mnayoifanya katika kutekeleza huduma za ustawi wa jamii nchini. Tuendelee kushirikiana, kupendana na kudumisha bidii, weledi na uadilifu. Hongereni sana maafisa wetu. Hongereni sana. Kazi yenu ni mzuri. Nikisema hapa nataka niwashukuru au kuwapongeza, inaweza kufika kesho. Lakini naomba ukirudi mwambie tu jirani yako kwamba unaweza ukashuhudia mabaya kwa mtu aliyeitwa vizuri au aliyotarajiwa kufanya vizuri. Lakini unaweza na unashuhudia mazuri kwa mtu aliyeitwa jina baya au kufikiriwa vibaya. Hivyo ishi na kila mtu kwa akili kubwa sana. Jengine, nyinyi ndo mnaenda kuishi, nyinyi ndo mnaoishi na jamii zetu nchini. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna usemi usemao, ama niseme usemi huu, ishi vyema na watu, uwatambue watu, ili na wewe uwe mtu mbele za watu. Mwisho kabisa, tunakabiliwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Weledi wenu, taaluma zenu, hakikisheni kwamba watu wamejitokeza kuandikishwa ama kufanya marekebisho ya daftari, lakini waende kupiga kura, wajitokeze kwa wingi kwenye uchaguzi. Na mnajua maafisa nyinyi wataalamu wapi waende. Hiyo ni kazi ya wataalamu na walioko huko. Mnajua wapi waende kupiga kura. Lakini la pili, weledi wenu, taaluma yenu, mama yetu Ndio kinara wa matumizi ya nishati safi Afrika, na hivi karibuni itakuwa ulimwengu mzima. Nawaomba sana tuendelee kumsupport, tuhakikishe tunatumia taaluma zetu kuwaelimisha jamii yetu watumie nishati safi na salama, ili mazingira yetu yawe salama, misitu yetu iwe salama, tupunguze gharama kubwa ya kuagiza madawa nje ya nchi yanayotokana na athari ya uharibifu wa mazingira. Niwaombe sana na nyinyi muwe wahamasishaji kutumia nishati safi na salama, lakini muwe wahamasishaji wa kudumisha amani na utulivu, hasa hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa hayo machache, baada ya kusema hayo, ninayo heshima na furaha kubwa kutamka kuwa mkutano wa mwaka wa maafisa ustawi wa jamii kwa mwaka 2024 umefunguliwa rasmi.